Usalama umeimarishwa katika maeneo yanayoshuhudia visa vya ukosefu wa usalama huku mitihani ya KCPE na KPSEA ikianza rasmi. Kufuatia mashambulizi yaliyoshuhudiwa Baringo wiki iliyopita, wanajeshi wamepelekwa katika eneo hilo. Wakati huo huo, maafisa wawili wa GSU wameuawa huko Dadaab katika shambulizi linaloaminika kutekelezwa na kundi la Al Shabaab walipokuwa wakielekea kudumisha usalama katika mitihani hiyo ya kitaifa.
Karatasi na vifaa vya mitihani katika eneo la Baringo huchukuliwa hapa katika kituo cha Chemorongion. Wasimamizi wa mitihani na maafisa wa usalama wanachukua vifaa hivyo na kuanza safari ya kuelekea vituo tofauti vya kufanya mtihani. Kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Kapindasum, safari ya kufanya mitihani hii imekuwa ndefu. Shule hii ilishambuliwa na wavamizi, jambo ambalo lilitishia shughuli muhimu ya mtihani. Lakini serikali imeweka kila juhudi kudumisha usalama. Kuanzia barabarani hadi ndani ya shule na maeneo yaliyoko karibu, wanajeshi wanahakikisha mitihani inaendelea bila kutatizwa. Ni mara ya kwanza mitihani ya kitaifa inafanyika hapa tangu mwaka 2019 shule ilipofungwa kwa sababu ya utovu wa usalama. Shule hii ikifunguliwa Februari mwaka huu. Kama shule zingine za msingi nchini, shule ya Kapindasum ina watahiniwa wa darasa la 8 KCPE na wale wa gredi ya 6 KPSEA. Kuwepo kwa wanajeshi hapa wanaoshika doria ardhini na angani kunawapa wanafunzi na walimu afueni.
Operations has been ongoing. Kwa hivyo tuna askari across those areas, that is Baringo North and Baringo South, penye kumekuwa na issues. Lakini upande wa mtihani, deployment ya mtihani ni askari wawili wawili.
Wiki jana wavamizi walikita kambi shuleni hapa na kukabiliana na maafisa wa usalama kwa saa kadhaa, wakazi wakiwa na wasiwasi kuhusu iwapo mitihani itafanyika.
Kwamba kila senta ina maafisa mawili wawili, lakini kwa sababu ya mambo ya usalama tumeweza kuongeza maafisa ambayo wanachunga hizo environment, wakichunga mashule na pia raia, ili mtihani iweze kuendelea kwa njia ambayo inastahili.
Na huko Dadaab, gari lililokuwa limewabeba maafisa 6 wa kikosi cha GSU waliokuwa wakielekea kusimamia mtihani ililipuliwa kwa bomu katika eneo la Egedam. Maafisa wawili walifariki papo hapo kwenye barabara ya Dadaab kuelekea Garissa, wanne wakipata majeraha mabaya. Inaaminika bomu hilo lilitegwa na wapiganaji wa kundi la Al-Shabaab. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.